Ambayo ilisomwa na Mheshimiwa Mbadi ni budget ile inahitaji maslahi ya wananchi. Na finance bill which is before you in parliament is the most progressive finance bill we have ever had in this country. So there's no other excuse. Sasa hao wamekosa excuse juu ya finance bill na budget, sasa wanaingilia mambo mengine. We are continuing to remain alert and we want to assure Kenyans that the government led by President William Ruto and supported by Raila Amolo Odinga is steady, is focused, and is determined to deliver to the people of Kenya. And that no amount of distraction, no amount of sideshows is going to derail the agenda of the government. Kwa haya na machache, asanteni sana. Mimi vile vile
MP wetu wa Kajiado East, Kakuta Maimai, our women representative Kajiado County, Mheshimiwa Lea Sankaire, MCA wetu, na protocol zote, itifaki zote zikifuatwa. Wazazi wa Dr. Likimani, watoto na walimu, ningependa tusalimiane. Hamjambo? Tusalimiane, hamjambo? Tumefurahi, tumefurahia waziri amefika, ametupatia stima. Asante sana waziri. Mimi nitachukua tu dakika moja kukuambia karibu, karibu Kajiado, karibu Dr. Likimani. Umekuja na baraka.
Mambo ya tent. Amesema tent inakuja, si ndio hiyo? Si unaona ni mzuri kuwa na wageni hapa ama namna gani? Asante sana, nimeshukuru. I think ameforget kidogo aseme tent na viti ama.
Mwalimu mkuu wa shule kwa sababu ya kazi nzuri anayofanya katika hawa watoto. Hawa watoto ukiwatazama wakicheza hapa, wakizungumza, wakifanya poem, they have the confidence that is needed. Ni wazuri na wanaonekana ni watoto ambao wamelelewa vizuri. Sisi tukupongeze sana kwa sababu hii shule pia ni kidogo sana, ni changa sana, 4 years, but the population has really grown. Sisi tukupongeze sana pamoja na walimu wako wote, BOM wa shule hii, pongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Nimpongeze pia Mheshimiwa Maimai kwa kushika mkono shule hii, maana ukiangalia mazingira ya hii shule haikai kama ni shule ya miaka 4. Nikupongeze sana Mheshimiwa Maimai, wewe ni mchapakazi, wewe umeshikilia mambo ya masomo katika Kajiado East, na tukushukuru sana kwa sababu ya kuchukua kipaumbele.
kana bila amani. Lazima tuwashukuru na tuige mfano wao kama viongozi na kama wananchi, kama viongozi na kama wananchi. Ile siasa inaendelea kule Nairobi sio mzuri hata kidogo. Mheshimiwa Mamai na Sankaire, tuko na uhuru, tuko na freedoms which are protected by the constitution. But let's not misuse those freedoms to advance some strange agenda. Some strange agenda. The point has been made. Those who are demonstrating in Nairobi, you have made your point. We have understood your anger about what has happened. But let's not take advantage of such an unfortunate incident to advance an agenda which is destructive to the unity of this country, which is destructive to the prosperity of this country. I want to appeal to our leaders. Let's take care of our children, the children of Kenya. Let's not misuse them to get involved in activities that are detrimental to their welfare. So we want peace. We want peace and law and order, not only in Nairobi, but everywhere else in Kenya. Everywhere else in Kenya. Everywhere else in Kenya. This time round, Mheshimiwa Maimai na Mheshimiwa Sankaire, you've done very well. And I must also thank the National Treasury.
Led by my brother John Mbadi. Because ile kitu watu wengi walikuwa wanangoja, wanatarajia ati mambo ya finance bill ilete shida tena mwaka huu.
Ambazo umetenda, tuko na madarasa, tuko na maji na pia tuko na water tower. Kuna mahali ambayo ulisema utamaliza, na mimi I am very sure hiyo itafanyika. Our women rep, tunakupenda. Karibu sana Dr. Likimani. Hapa tunajua ya kwamba umefanya mambo mingi kwa majirani wetu kama mashule, lakini women rep, it is our time. Ni wakati wetu sasa. Kwa hivyo message is home. Nashukuru sana, asante kwa sababu ya kila mmoja aliye mahali.